Wa nani hii Nairobi inaonyesha mambo. Na ndio kuna pale sana peleka pesa zangu. Kumbe ndio benefactor.
Buda, hiyo ni irrelevant sahi. Chenye najali ni maslahi ya sister.
Habari ndio hii. Hakuna simu unapiga. Fanya venye unataka.
Okay, sawa. Haina noma. Halo, Mama Boy. Pole, ni Brio tena. Pole, kuna kitu nilikuwa nimesahau. Sasa kuna tu message nilipata kwa simu ya Njambi, nilikuwa nataka nikuforwardie ndio ujue ni namba ya nani. Sawa, kuna mtu ananiongelesha hapa. Wacha nitakupigia baadaye. Okay.
Nini unajaribu?
Unafikiria sina uto tu message mnatumianaga na Njambi, si ndio? Buda, wacha kujaribu tu, wacha kunijaribu. Usinijaribu, mimi sinaga patience.
Wa yenye hapa kumeharibika. Hii ndio nataka kushika ndume kwa nini? Hapo kwa gudigudi. Hapo nayo sina ujanja. Unatakaje? Najua kuna kitu nataka.
Haikwangi furaha yangu kuvunja mafamilia za watu. Hiyo si agenda yangu. Si agenda yangu. But tunaongelelea system jamaa.
Sema kile unataka. Wacha story mingi.
Nataka thao 10 kila wiki ya upkeep.
Upkeep. Kwani wewe ndio una mimba?
Hapana, ya system. Nataka nikuwe na manager hiyo do. Unajua yeye na do ako chini sana.
Siwezi for 10,000 every week.
Siwe ni engineer ama wewe ni engineer fake?
Tafanya hivi, nitakupatia 5,000 per week, organize job ya 20K per month, na chukua Njambi wenyu uishie naye kabisa.
Hesabu ya 1 + 1 inaniambia hiyo si deal mbaya. Watu wana madigrii huku nje na wanauza masocks tao. Mimi college nimeenda ni driving school peke yake na niko na kazi. Hapo sawa.
Ndugu,
Dada.
kuna uchinga sana ndio maana huwezi naona.
Ai, sema nami brother.
Njuguna, unajua nimekuona kimangamanga hapa kama moi na nyemelea kifaranga.
Ngoja. Ti vifaranga? Mimi ni mtu nanyemelea kuku, sio vifaranga.
Kwa hivyo unamaanisha umeachana na mambo ya wasichana umeingilia mambo ya mama?
Ngoja. Tumetoka mambo ya kuku, tumeingia mambo ya wamama. Yaani unaingia tu hata upigi indicator.
Mambo yako tunajua vizuri sana Njuguna.
Mambo gani?
Unafikiri sijui venye unacheka cheka na mdosi wa Truphena kama fisi mchinga?
Sasa huyu hizi story alijuaje? Kwani hii Kawangware story za watu zinajiandika kwa notice board? Huu kila mtu ni social haitaki. Yaani mtu hawezi kuwa na customer relations.
Customer gani? Kwani unamuhusia mapenzi?
Inaonekana kuna kitu unajua sijui.
Njuguna, acha kujifanya na sisi ni wanaume. Kwani kuna ubaya gani kupenda mama?
Oh, enyewe kusema ukweli, yeye ndio ananipenda. Na hapa tu, huyo sio mama, ni msichana.
Ya. Najua hao wasichana wako na 47 years. Hii ni wa hiyo sampuli.
Ah, hapo umeongeza chumvi. Huyo hata dhati hajagoga.
Sasa unapanga ache na yeye.
Hakuna kitu ya kupaga. Huyo ni rafiki yangu tu.
Rafiki? Eh. Njuguna. Mapenzi haina aibu. Kama ulivumilia Awiti na ni mwanaume.
Kaja kusikia ukisema hivyo, utachagaa sana.
Lakini Njuguna, kama mama kuna marafiki wanahitaji maboyfriend, utanipiga back pass. Usipenye peke yako, tupenye sisi wote.
Wewe wacha niende tutaongea.
Hii maisha siwezi. Wacha nibaki vile niko.
Usijali mami, hivyo ndo kunaendanga.
Lakini mbona wanaume watoshekangi?
Unajua hatufai kuwalaumu sana, juu hata si tunachangia.
Tunachangia aje?
Unajua urembo ni kitu ya muhimu sana. Ndio hata mwanaume akitembea hivi na wewe anasikia ndio jogoo.
Kwani mi si mrembo?
Pana, wacha tuseme hii urembo yako ni kama bypass. Imepitia huko mbali.
Kai. Jesus.
Unaona kama mimi ni ngumu sana kusumbuliwa na wanaume. Juu naye urembo nilipewa. Ah, si tafadhali.
Akiheri wewe.
Enyewe saa zingine ni poa msichana kujichocha. Kusema ukweli huyu msichana ananithreaten si uongo. Niko sure pics wangu akimuona mambo yangu mimi na yeye kuisha.
Siwezi kubali ajue hivyo. Lazima ajue esteem yetu iko kwa mabati. He? Usijali. Disability is not inability. Lakini ya watu wengine hiyo ni laana.
Nani amelaaniwa?
Unaingilia stori za watu ni kama unaingia kwa choo ya kanju.
Kwanza wewe nasikia mlipelekewa rakipi huko kwenu. Watu walifanya maajabu sana.
Wewe shinda hapo tu na hizo propaganda zako.
Kwamba ukweli ndiye atakangi. Mtu yangu kwako kunachomeka.
Kama ni hizo stori za mdosi wako na Njongona hizo nilisikia kitambo.
Lakini hata Matilda ulikuwa hata hujaingia vizuri umeshasukumwa.
Hakuna shida. Malipo ni hapa hapa tu.
Kwani unalia ukweli? Pole mami, acha kupoteza machozi ya bure. Fanya hivi, shikilia hapa. Hii ndio painkiller kama roho inauma. Roho ikivunjika, unapembeleza tumbo. Usilie, umesikia? Wasichana wazuri hawaliangi. Kula.
Oh, Njambi. Unapeleka wapi suti?
Uriba namba ya mama boy ukapeleka wapi sasa?
Ai, mimi. Walai si mimi. No. No, check kwa simu yako, bado iko tu hapo hapo.
Unajua kenye namaanisha, acha ufara.
Inaitwa kupeleka trakta shambani. Nilikwambia Nairobi lazima ukuwe mjanja.
Umeenda ukafanya nini?
We jua tu ile story yangu ya do si shida yako. Sonko ananisort.
Umeenda ukamwambia nini sasa?
Inaitwa ku pull strings hapa na pale. Si unajua tu Wakenya lazima wavutuvutwe kidogo ndio kazi ifanywe. Anyway, unapeleka wapi suti?
Si shida yako.
Oh. Juu baba boy amenipromise job na unaona suti ni muhimu.
Nakupatia job kama nani?
By the way, unaweza taka kurudi tuishi pamoja?
Si afadhali nikufe?
Hata mimi nilikuwa naona hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. But anyway, ni sawa. Hiyo nyi wenyewe mtasort.
Ngoja. Ati utasort?
Eh.
Mimi na nani?
Utaambiwa tu.
Madam. Habari yako?
Si shida yako.
Eish. Hata sijaanza kuuza sera na umeshaanza to get.
Unataka nini?
Nilikuwa nimekuja kutuma application letter.
Application umesikia mimi ni help.
Hebu ni nini?
Clearly wewe hata primary hukumaliza. Mambo ya university huwezi jua.
Lakini si nilienda polytechnic. Si unajua polytechnic na university ni mandugu?
Hebu sema shida yako haraka haraka. Niko na pale pa kwenda.
Eish mami. Hata wakati wa kulipa rent kwangi mkali hivyo. Anyway, nina swali.
Uliza.
Unaona chesi nishike sangu? Simetosha mboga?
Uko na akili wewe? Hebu niondokee. Hata aibu hauna. Can you believe this idiot? Ananichukulia juu huyu mtu. Ama ni mimi nimeanza kuattract masla nowadays. Itabidi ni reinvent to at this rate. Hata jamaa wangu wa makaa ataanza kupata hopes.
Hey, pole mami. Wacha nianze tena.
Niondolee ujinga hapa. Useless.
Sasa umeachana na pizza umeendea kashata. Anyway, Njuguna hakuna mali mtapelekana.
Ati umesema nini?
Unafikiri sijui mambo yako na Njuguna? Anyway, nilikuwa na kuoffer the better option.
Hata kabla nianze, unafanya nini na suti yangu?
Naipeleka dry cleaners.
Hii suti zeba unapeleka dry cleaner kafanywe nini? Onda kuuza, si ndio?
Hapana, mimi hata sikuwa najua haijaivariwa.
Sababu tumefika ni kutumia majangili sasa.
Majagiri wa gani? Mi jagiri mwenye najua ni Awiti pekee.
Yule brother yako amekojelea kwa ofisi kuntoanisha. Na sijui mbona hiyo story yake kwa brother yako siamini. Ama ndio mwenyewe mimba.
Unaweza sema hivyo baba boy?
Hata ukampea namba maboi. Wewe ni mshinzi wa wapi?
Aki si mimi, alikuja akaiba kwa simu yangu.
Hakuna kitoko na minini mo. Habari ndio hii. Hizo pesa melegelea kuja kuchukua kwangu, nitakuwa nampatia.
Mimi hata sikuwa najua amekuja kuitisha pesa.
Na zile SMS andikiana alitoa wapi?
Message gani hizo?
Nilikuambia hizo ujanja yako zitakurudisha ushago. Kutoka leo mambo yako nimemaliza. Sitaki kuona hapa tena. Beba kila kitu yako. Kesho asubuhi out.